Kwinoma aye twakwinoma aye twakwinoma aye twakwinoma aye na mayele aye twakwinoma aye na bababa e bwana.
Ndio nini hapo mwana?
Hapa kwamba uoga tunajidai ndani ya Yanga aka Fiston Peze Mawa Kongo, tunajidai, tunajinafa, tunakula burudani. Hiyo nimewaimbia watu, nimewapelekea salamu watu wa Iringa kule. Najua watu wa Iringa kule wananinyaka vilivyo rais wa Wahehe. Maana unajua rais wa Wahehe uoga nawapelekea salamu wote Wahehe wote, nawapa taarifa kwamba Muhehe mwenzao bado nipo Dar es Salaam. Kwa hiyo nimewapelekea kidogo watu wa Iringa kule, ndio maana nimewaimbia nyimbo kidogo. Sasa hivi watakuwa wanapiga piga ulanzi kule, wakiipata hii ulanzi ndio unashukwa mulua kabisa ndugu yangu.
Ushindi mnono.
Nasema tumewasha lile pila linaitwa pila kifuru fumbi aka para katakatumba. Kwa lile pila para katakatumba na hisi unaliona eh? Mimi nashangaa Costi alivyonisumbua sumbua mimi mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa kwanza nimemkunyuga ndani nje, tukaenda kwenye Azam nani Federation kwenye finali akanisumbua sumbua, tukaenda mpaka 120 120, tukaenda penalti, mwisho wa siku nikamkunguta kule. Sasa mzunguko wa pili ulioanza juzi huu, mzunguko wa kwanza ule akajaribu kunichokonoa kigoli kimoja cha kupepea. Unanichokoza mimi na kati mimi ndo mzinga nyuki. Ala, nikatimuka, unaambia kwenye msitu ule, nakwambia nyuki wakati Mungu acha wang'ate Kosti, mwisho wa siku Kosti wote amekimbia. Unaona bana. Sasa siku ya leo nikawa nakuja kumuuliza sasa, hivi leo utaanza kunifunga tena, utaanza kugonga mzinga nyuki au nianze kukukunguta? Aya. Mwenye mcheza nini, mcheza sengenge mwenye amekubali akamwambia blaza, kwa wewe mimi sifui na sikuchokozi tena, wewe ni hatari, wewe ni noma, na wewe unastahili kuwa bingwa wa nchi. Unaona bana, kwa sababu unapokuja kushindana na kikosi ambacho unaona cha kimataifa, hata Mama Samia sielewa anakwama wapi kuigeuza Yanga kuwa timu ya taifa, sielewi anakwama wapi Mama Samia igeuze Yanga kuwa timu ya taifa jamani eh. Unaona ni jinsi gani kwamba sasa hivi bwana tulikuwa kwanza kwenye msako. Unajua katikati hapa kuna sikukuu kama mbili hivi, kuna Krismasi, kuna mwaka mpya. Sasa hizi zote lazima zinogeshe. Na sherehe hii lazima mtafute ulinzi. Kwa hiyo Jumamosi tumesaka ule msako ule wa kutafuta kuilinda sikukuu yetu kuelekea mechi ya baina ya Yanga dhidi ya wale wa uzalambalamba wale. Kwa hiyo tumewatafuta Jumamosi ile hawa nani wa polisi wa Gwanda, tukawaalika, polisi wamekubali kuja kutulinda. Siku ya Jumapili, siku ya Krismasi wamekubali. Polisi kwa sababu wamekubali, ulinzi upo. Ikabidi sasa tuanze kuwatafuta wacheza sengenge, wacheza baikoko. Wamekuja hawa kosi na kigoma goma chao ndani humo, tukawaalika, vigoma wameviacha, wenyewe wamekubali, wanasema siku ya Krismasi watakuja kutuburudisha. Kwa wananchi wote wa pande zote za Dar es Salaam na viunga vyake, siku ya Jumapili wasije hata na shilingi 100. Tunajua container za juice zitakuja hapa, tunazilangua zote, popcorn, na kuambia siku ya Jumamosi, Jumapili sikukuu hiyo Azamu nitamuuliza kwenye mzunguko wa kwanza ni kwa nini alinigia kontena la juisi lenye futi 20 wakati kontena lina futi 40? Kwa nini alinigia lenye futi 20? Nakwambia nitamkunguta Azamu kama mkeka kwenye shughuli Jumapili. Jumapili mimi naona bali kwanza mimi. Aje hata sasa hivi Azamu yudu.
Utopolo, watu sasa hivi wanazungumzia pia mambo ya usajili. Nimesikia tetesi Rais leo alisema kwamba kuna wachezaji wawili ambao wanaweza wakawasajili kwa dirisha hili dogo.
Yaani
Lakini katika wachezaji hao yapo yale majina ya wachezaji ambao wanatakiwa na Simba. Inaelezwa kuna mchezaji alishaye kupita Simba ambaye yupo kwenye hao watu ambao Yanga wanaenda kufanya balaa.
Yaani wewe bwana leo nataka kunichekesha wewe bwana. Yaani wewe mtu kama sambusa zenyewe zinamshinda, sijui kama naiweza hiyo chapati. Sambusa shilingi 100 inamshinda. Alafu aende kwenye chapati shilingi 500. Bwana, kuna mtandao na sasa hivi kwenye mitandao ukiingia huko tumemwona Messi kavaa jezi ya Yanga. Haya sio maneno yangu na sio kama labda mimi najipalilia. Messi katinga uso wa wananchi mpaka kuna mzungu mmoja ameshangaa what Messi, kwamba muda wote yupo Yanga na sisi tunamwambia welcome. Kwa sababu Messi mwenyewe anaangalia Yanga imefikia kwenye rekodi zile za Arsenal. Ni kwa nini siende kule? Sinapewa hela na huko atapewa hela, wacha niende kwa wananchi mimi. Kwa unaona jinsi gani kwamba Messi muda wowote yupo Yanga, na hiyo tarehe 20 na ngapi? Tarehe 25 usije ukashangaa Mbappe akatambulishwa akafuata Messi. Eh bwana, nyingine tena hii hapa nakumegea. Nani rais wa FIFA? Vilabu vyote barani Afrika kaiona Yanga peke yake. Ni kwa nini? Wakati ile michuano ya kombe la dunia inaisha juzi, rais wa FIFA anasema anataka kuanzisha kombe la dunia, hili litakuwa ngazi ya vilabu, yani kuna vilabu 36 inatakuwa viende vikashiriki kugombea kombe lile. Timu ya kwanza kutajwa kwenda kugombea kombe lile ni Yanga. Unaona bana. Kwa hiyo jinsi gani kwamba rais wa FIFA yule Jamani, sio mjumbe wa nyumba kumi, sio mwenyekiti wa barabara wa serikali za mitaa. Anaitwa rais wa FIFA. Ameiona Yanga. Hawa simbilisi hawa watoto akiwa hawajulikani. Na ni kwa nini hawajulikani? Kwa sababu hawa muda wote wamejifungia ndani. Yanga mimi muda wote mimi naongoza ligi. Ina maana mimi naonekana sasa na mtu akaanika kanga ipo nje, mmoja kaanika ndani. Sasa unafikiri kanga ndani na ya nje itaonekana iko wapi? Lazima ionekane ilikopo nje. Kwa mimi nimeonekana, yule mwenzangu anayezunguka humo humo haonekani. Hebu nipige mahesabu. Yaani mpaka wazungu wenyewe wanashangaa. Mtu ana juzi tumemwona kashinda goli ngapi? Goli 5. Watu wanakuja kuangalia kwenye msimamo wa ligi. Ala, eti mtu kashinda goli 5 lakini bado yuko chini huko. Yaani wanabaka na badilishana vyumba tu na mwezee. Kaingia chumba hiki, kahamia chumba hiki. Yaani huku juu hatoki. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba wale sasa hivi nafananisha na mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga unajua ipoje? Eh bwana, mashine ya kusaga hata ujaze full tangi mafuta utakuta ina unguruma iko pale pale. Yaani wewe utaenda na Buzana Kariakoo, utarudi unakuta iko pale pale. Haiendi kokote hata mlangoni haifiki. Eh bwana, acha tuendelee kula raha sisi, tuendelee kujinafasi na Yanga yetu. Tunakula burudani ndugu yangu.
Eti mnamtaka Manzoki?
Nani? Nani anataka?
Miquissone mnamtaka?
Eh bwana, si nimekuambia juzi pale. Manzoki Yanga. Na Miquissone Yanga. Huyo Bobos Yanga. Wewe unakuja kwa Simbilisi, nimesema kimleta Manzoki kitua pale Simbilisi, nimekwambia hivi. Mimi nimekwambia Tanzania inageuka kuwa Tanganyika. Manzoki ende wapi wewe? Wana hela. Eh bwana, kama kweli wanamtaka Manzoki, waambieni wakakomboe gari lao Tata lililonasa Vingunguti pale. Mgari wao umenasa Vingunguti, anashindwa hata kwenda kuukomboa, magari mengine anapiga ruti Lindi da Lindi. Sasa wanamtaka Manzoki, hela kusajiliwa anaipata wapi? Hao wanataka mkope kama Mgunda, maana Mgunda mwenyewe kakopwa kama vikoba. Sasa unamtaka Manzoki wewe, una hela? Manzoki welcome Yanga, sijui Bobo Yanga, sijui nani yule nani yule Miquissone Yanga. Wewe Simbilisi tulia wewe, wanaume tunachukua watu tena, tunamleta Mbappe, tunamleta Messi, tunamleta Bobosi, tunamleta wewe Simbilisi unakwenda wapi wewe? Hebu tuache si tuendelee kula bata, tuendelee kujinafasi bwana. Wewe unaongea na watu wanaopanda magari kwa Mpalange. Hebu tuache sisi na Yanga ya kimataifa, Yanga iliyokwenda shule, Yanga yale ambayo inataka kutangaza ubingwa muda si mrefu hapa. Wewe unaongea unamtaka Miquissone wamtake si Bobosi wapi? Wamtake si bwana, wakitua Tanzania inageuka kwa Tanganyika. Wewe unanifananisha na wale ambao hawana rekodi yoyote, hata mjumbe anashindwa kuwatangaza. Wapi wewe bwana wewe? Sasa hivi tumekula mazoezi, tunajiwinda na mechi ya Jumapili ya Krismasi baina ya wananchi, baina na wale wauza lambalamba. Naulizi tumepata, wacheza visingeli tumewapata, wacheza baikoko tumewapata, wacheza viduku tumewapata. Ala, we nini bwana wewe? Sisi tunaendelea kula la sisi ndugu yangu.
Promo, shukrani sana.
Eh bwana, poa poa. Bakwinoma aye twakwinoma aye twakwinoma aye twakwinoma aye na mayele aye twakwinoma aye na bababa. E bwana.
Ndio nini hapo mwana?
Hapa kwamba uoga tunajidai ndani ya Yanga aka Fiston Peze Mawa Kongo, tunajidai, tunajidafa, tunakula burudani. Hiyo nimewaimbia watu, nimewapelekea salamu watu wa Iringa kule. Najua watu wa Iringa kule wananinyaka.